Tokea jijini Dar es Salaam. Amekwisha pigana mara 34, ameishinda mara 16, amepigwa mara 17, ametoa draw moja.
Naamini nyinyi ni professional. Hatutatumia rough punch wala hatutapigana tukienda chini. Mchezo wetu ni wa raundi 6. Nawatakia mchezo mzuri. Touch gloves. Touch gloves tafadhali.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Aidan Mlimila, Nasib
Box.
Yes.
Ramadhan naambiwa hapo mapambano 50 tayari. Ukiangalia ameanza na moto wake ule ule.
Yes, na Nasibu ni moja kati ya southpaw wazuri sana na ni miongoni mwa body punchers bora, ni bondia ambaye ana ngumi hatari sana za tumbo.
Pacman.
So leo hii tumbo la Said Zungu litakuwa kwenye majaribu kwa body punches za Nassib Ramadhan. Ni body puncher mzuri sana.
Zungu kwa kiasi kikubwa amekuwa akitegemea kupiga jab kwa kiasi kikubwa, lakini leo anakutana na Nasib Ramadhani ambaye yeye anapenda zaidi kumfuata mtu, lakini vile vile akijaribu kutumia mwili wako kama punching bag. Huu ni mmoja kati ya mchezo ambao ni mkali na watu wanajaribu kuangalia nini hasa ambacho kitatokea. Wengi wamemweka katika nafasi ya pili Said Zungu, lakini watu wamesema hapana, msimpe nafasi ya pili. Said Zungu ni moja pia kati ya mabondia bora.
Ya, na ni kweli na ndio maana wameweka likitoka hili ndio inakuja pambano kubwa Tony Rashid na Bongan Mahlangu. Hii ni support main card kwa mpaka wamepata nafasi hiyo, ina maana ni wana viwango vizuri na ni mabondia wazuri.
Go!
Ya.
Utulivu wa Nasib Ramadhani huwa unamtofautisha pia na mabondia wengi sana, hasa
Unajua ni kwa nini Said Zungu anapandisha bukta yake juu?
Esh.
Ni mjanja ili kutengeneza mazingira ya kuonekana ngumi nyingi za tumbo ambazo Nasibu atakuwa anarusha zionekane kama ni ngumi za chini ya mkanda. Ndio maana anapeleka mkanda wake juu zaidi.
Nasib Ramadhani kama nilivyokuambia kwamba namna ambavyo ukimwangalia anavyomfuata mpinzani wake Said Zungu, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekidhamiria, na uzuri ni kwamba Said Zungu anamjua au wanajuana vizuri sana Nasib Ramadhani. Kwa hiyo na yeye pia amekuwa ni mjanja kama unavyoona hapo, anajaribu oh!
Safi.
Imefika ile clean punch ambayo imefika moja kwa moja Nasib Ramadhan ukimshushia Said Zungu. Mchezo mzuri, pambano la mwisho hili, yale yote ya utangulizi. Baada ya hapo tunakuja kumshuhudia Tony Rashid dhidi ya Bongani Mahlangu. Hii ndio nilikuwa naizungumzia. Patrick Nyembera angesema kwamba basi tumtafutie kamba ifunge, mbona ajishughulishe na mambo mengine?
Ya, ni mjanja, anaupandisha juu mkanda ili zile body punches za Nasib Ramadhani zionekane ni za chini ya mkanda.
Au muda mwingine zinakuwa mbwembwe tu.
Ni mjanja sana. Yes, ni mjanja, ni akili ya boxing ambayo bondia anakuwa nayo.
Kwa ile ni akili ambayo anaitumia,
Yaani mkanda anapandisha juu ili ukipiga kwenye tumbo ionekane unapiga chini ya mkanda ambao ni follow.
lakini referee anajua under belt ni wapi,
Anajua, yes, anajua, anafahamu. Anafahamu.
na amefanya hivyo kwa sababu anamjua Nasib Ramadhan ni mzuri sana, combination nyingi ambazo anazitupa hapa na body punch, lakini pamoja na yote Said Zungu hakukubali, airudisha
Mwisho wa round ya kwanza. Yes.
Tumeona muda wote alikuwa anamfuata kwa gazabu, alipata nafasi amepiga kumaanisha yenyewe.
Kumbuka ya kwamba tuko live kupitia Azam TV, Boxing Academy Promotions
Eneko, unaitwa kule na pembe.
Nasib Ramadhan kwa kile ambacho amekionyesha, lakini vile vile kwa Said Zungu kwa kile ambacho amekionyesha.
pamoja na Kebby's
Aidan,
Well, Said Zungu ambaye
unaweza ukasema kwamba mimi naenda kummaliza huyo, lakini ni moja kati ya mabondia bora ambao
Box.
yeah.
tunao hapa nchini Tanzania. Nasib Ramadhan, bondia mzoefu, kapigana mapambano mengi ndani na nje ya nchi. Nafikiri pambano lake la mwisho nje ya nchi pia alipoteza, kama unavyoeleza, kwa mapambano nje ya nchi yanakuwa wakati mwingine ni magumu.
Kuna pambano alishinda Uingereza, alimpiga Uingereza, akaenda nchi nyingine akapoteza kwa point. Kwa hiyo ni bondia ambaye yupo mpaka sasa hivi kwenye viwango vizuri.
Yeah, yuko kwenye viwango vizuri. Oh!
Piga right nzuri sana.
Knockdown, clean punch, lakini Said Zungu anakataa.
Yeah.
Aidan, nini
Alipiga right moja.
Ilikuwa ni left huko ambao niliona. Ukiangalia Nassib Ramadhan amekuwa akimzunguka, anatembea kwenda kwenye upande ambao ndo upande wake wenye nguvu, mkono wake kushoto, na ukiangalia gadi ya Said Zungu upande wake wa kulia inakuwa iko down, so ilikuwa ni left huko ambayo Nasibu aliona fursa akapeleka ngumi.
kilichomfanya ainuke ni kitu gani hasa? Kwa sababu kainuka haraka tu, haikuwa kali.
Yani kama nilivyozungumzia toka mwanzo, Nassib Ramadhani anatumia mguu wa kulia ni southpaw.
Oh!
Esh.
Body punch! Oh! Kwa mara ya pili Kwa mara ya pili, knockdown nyingine, knockdown nyingine,
Anaendelea.
Body punch.
Refa aleta pambano.
limetafutwa tumbo. Pendo Njau anamaliza mchezo, lakini Said Zungu, oh!
Sawa.
Pambano limemalizika.
Oh! Oh!
Ukiwa southpaw ukitumia mkono wako kushoto na itakuwa hatari sana.
Said Zungu, Said Zungu anasema hapana, sikubali.
Body fight.
Yes, huku Nassib Ramadhani anasema mimi ni mwamba, nimekuonesha kazi hii hapa,
Body.
Yeah.
hii hapa ya kwanza.
Hii ni knockdown ya kwanza, hii ni ya pili.
Yeah, kazi
No, hii ya kwanza. Hii ni knockdown ya kwanza, ilikuwa ni left hook, akakubali. Yes, ilikuwa ni left hook ambayo ilitua kwenye target.
Lakini amelalamika sana hapa na kusema alikuwa na uwezo wa kuendelea. Lakini nafikiri refa kamaliza kutokana na hii punch aliyokutana nayo hii ya kwanza.
Na hii ilikuwa ni left hook.
Tokea hii, yeah.
Ilikuwa ni left hook, left hook kwenye tumbo, na nilizungumza. Nassib Ramadhan ni body puncher hatari sana.
Lakini Aidan, kuna sawa,
Yes. Kwenye tumbo. Yeah.
pamoja na muamuzi kupewa nafasi ya kuamua kumaliza pambano, lakini Said Zungu ni kama anaonyesha kwamba alikuwa anataka kuendelea, akainuka, hakuhesabiwa. Nini kimetokea?
Kwangu mimi ilikuwa ni early stoppage. Yani aliwahi kustop fight kwa sababu tayari Said Zungu alinyanyuka na alionyesha kuwa na uwezo wa kuendelea. So angeweza kumwacha pengine aone nini anafanya.
Mfaume, mtazamo wako ni upi? Kwa nini Pendo Njau amesimamisha pambano wakati Said Zungu aliinuka?
Ile Said Zungu aliinuka, lakini refa alikuwa tayari kashamaliza toka Said Zungu yeye yupo chini. Kwa hiyo wakati refa anamwambia pambano limekwisha, yeye Said Zungu akawa na maki, inakuwaje? Kwa nini?
Haya.
Sasa na refa yupo karibu na kwa kuna kitu labda amekiona, labda aliona macho, labda amegeuka, sababu kuna punch kale alikutana nayo.
Yes, ilikuwa ni katika raundi ya pili, zikiwa zimebaki dakika 1 na sekunde 22, mpinzani akashindwa kunyanyuka na kumalizia pambano. Kwa mantiki hiyo, pambano letu limeisha kwa njia ya knockout, na mshindi wetu ni kutokea red corner Nassib Ramadhan.